E bwana, Juma Lokole amemeke headline huko mtandaoni. Ukipita katika peji nyingi sana za Instagram, basi lazima utakutana na habari ambazo zinahusiana na baadhi ya vitu ambavyo amekuja kuvireveal Juma Lokole. Au vipi bwana? So ye mwenyewe Juma Lokole bwana ana system jinsi anavyotoaga udaku, huwa hataji watu moja kwa moja, huwaga anapiga kona kona, hataji majina, ye huwaga anakopesha kwepesha kidogo ili watu wasielewe, ila wanaoelewa wambea huwa wanaelewa nini ambacho Juma amekizungumza. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Juma Lokole amezungumza hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alitoa taarifa awali kabisa kabla hajaweka mambo chembo ile mtandaoni. Aliposti picha afu akaandika kwamba bwana, chakula cha ubongo wa Mbeya leo, ukisikia kuku kajambia karanga ndio hapa sasa. Kwani niwaulize tu dada zangu, hivi ukitengeneza mwili na akili zenu huwa zinaama au zinakuwa kama ubongo, kama udongo mfinyanzi? Akaendelea kusema kwamba nyanya kaamua ajipatie kijana. Unaambiwa kwamba nyanya hataki kabisa kucheka na kima, anakaba mpaka penati na pochi anabeba siku hizi. Na pochi anabebewa siku hizi. Ameandika hivyo Juma Lokole akiwa anamaanisha kwamba amesema nyanya, maana yake ni kwamba kuna mwanamke mzee, yani nyanya ni kama bibi, you understand. Kwa hiyo akisema kwamba nyanya, nadhani hapa alikuwa anamaanisha bibi. Kuna bibi ameamua a date na kijana mdogo na hataki kabisa masiara, mpaka pochi anabebewa na huyo kijana, yani kwamba mapenzi yamenoga. Sasa akaendelea kusema kwamba nyanya kaamua apite na kijana mdogo, okay. Akasema kwamba bwana, kumbe yule dada wa ishara ya mapenzi na kaka Anjali waliachanaga kitambo. Sema kaka anaombwa karatasi mpaka leo hii hataki kutoa. Nadhani hapa anazungumzia talaka. And then inasemekana kwamba kuna kijana alikuwa na mkewe, ana mpenzi wake, ana mke wake ameoa, lakini wameachana kitambo. Huyu kijana sasa hivi ndo ana date na huyu bibi, na huyo mke wake kwa anaomba talaka, kijana hataki kutoa. Kwa hiyo hapa ndo alichokuwa anamaanisha Juma Lokole. Hakuishia hapo, akasema kwamba bwana, wote wamefuta picha zao za upendo na kaka Anjali kaamua kwenda na nyanya kuishi naye kinyumba. Umeona? Yani kwamba huyu jamaa sasa hivi anaishi na huyo bibi pamoja. Dada ishara ya mapenzi na yeye kupata anasema kwamba dada ishara ya mapenzi na yeye kapata bosi mkubwa sana, na ndiyo maana dada naye anavimba. Unaambia kwamba huyo dada naye ambaye ameachana na mumeo, ambaye mumeo ameenda kuoa mzee au ameenda kuanzisha mahusiano na huyu bibi, ni kwamba huyu dada na yeye pia amepata bosi, yani amepata mwanaume mwenye pesa. Umeona bwana? Kwa hiyo dada ishara ya mapenzi na yeye pia kapata bosi mkubwa sana, na ndio maana dada anavimba. Mapigo yake si mnayajua, lakini ni tajiri haswa na ana pesa. Nyanya atampa nini kaka Anjali? Maana nyanya mpaka apige simu kwa kichwa kitenesi ndio mzigo utoke. Haya, so hapa mambo ni mazito kweli kweli. Umeona bwana? Lakini akaendelea kusema kwamba nyanya atampa nini huyu kijana? Okay, haya, akasema kwamba bwana, dada ishara ya mapenzi kapiga simu kampigia simu nyanya na amemwambia kwamba anaomba aongee na kaka Anjali ampe karatasi zake awe huru. Kwa hiyo mambo ni mazito. Akaendelea hapa Juma kusema kwamba nyanya amesema kwamba sawa, atamwambia wala hakukataa kabisa kama anatoka naye. Jamani, njoeni huku. Nimewawekeni kila kitu. Kama hujaelewa hizi kodi, please usitaje muhusika, nitakulima block. So Juma Lokole amezungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hii issue. Sasa baada ya hapo akaja akavujisha picha ambazo picha hizi zinamuonyesha mwanadada akiwa ameshikana mkono na kijana. Wameshikana mkono alafu akaweka, wameandika pale caption kwamba miss you han, alafu akaweka pale makopa. Sasa hii ni picha ambayo Juma Lokole ameitoa katika peji ya Instagram katika Insta story ya Mama Mobeto. Kwa hiyo hapa nadhani kwa namna moja au nyingine ni kwamba Juma Lokole alikuwa anamzungumzia Mama Mobeto. Umeona bwana?
Maana hapa Juma Lokole ameweka kwenye slide ya kwanza, ameandika caption kwamba kwani mmelala au ni yazue mapya. Alafu then slide ya pili akaweka hiyo screenshot ya picha ya Insta story ya Mama Mobeto ambaye ni mama mzazi nadhani wa Hamisa Mobeto. Inasemekana kwamba ameingia katika penzi jipya na kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo hizo story ambazo huko juu Juma alikuwa amezitoa kwa kama kodi fulani hivi watu wengine wasielewe, inasemekana kwamba ni kitu ambacho alikuwa anamzungumzia Mama Mobeto kwamba kuna kijana alikuwa na mkewe, huyo kijana ameamua kuingia katika penzi na huyu mama, and then huku mke wake ameingia naye pia katika penzi na jamaa mwingine mwenye fedha. Alafu sasa mke wake huyu jamaa sasa anataka apewe talaka ili awe huru na aolewe sehemu nyingine, lakini kijana bado hajatoa hiyo talaka. Sasa huyu mke wake huyu kijana imebidi ampigie huyu mama kwa lengo la kumwambia kwamba bwana, huyu mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano naye, hebu mwambie kwamba anipe talaka, mimi niendelee na mambo yangu niwe huru. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hii issue baada ya kuonekana kwamba mama mzazi wa Mobeto ameonekana akiwa yuko na kijana, yani yuko katika mahusiano na kijana mdogo sana wa kiume. Yani sio kijana mdogo kwamba eti ni under 20, hapana, ni yani hawalingani, you understand? Yani kwamba huyu mama ni mtu mzima sana, lakini mtu ambaye anadate naye ni kijana mdogo, yani amemzidi umri parefu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hapa bwana, katika comment section watu wanasema kwamba bwana, huu ndio umbea tunaotaka. Kwa mfano kwamba bwana, da, bwana, hivi vitu vina umri, imekuwaje huyu mama amejichanganya hivi? Kwa sababu mtu unatamani kusema usiyazue, ila mama zetu wenyewe wanaposti. We azue tu, maana ameyataka mwenyewe. Umeona kuna wadau hapa wameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba huyu mama hakukuwa na haja yeye kuposti mtandaoni, asingeyaposti maisha yake, angeishi private, hata kama na date na nani, nobody will care. Lakini yeye mwenyewe ameamua kuja kuposti Instagram. Kwa hiyo acha watu wa discuss, watu wazungumze, watu wayazue. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mbona mikono ni under 18? Mpigieni simu jamani, pigieni simu wachungaji. Kuna mtu anasema kwamba bwana Juma, huna usingizi wewe au unakunywaga kahawa? Kwa sababu bwana jamani, anjari ni uvivu wa kufanya kazi. Kwa mtu anasema bwana, ila na haya madeni usingizi unatoa wapi? Kwa mtu anasema bwana, ifike muda hawa mama zetu nao pia waache kuposti kwenye, waachane na mambo ya kuposti posti, wafanye vitu vyao kimya kimya. Wameisha kula chumvi nyingi, hebu watulie, watubu. Vifo ni vingi sana kwa sasa hivi huku nje, kutwa kucha. Aliyekuwa karibu na huyu mama amnyang'anye simu, tusije tukaanza kupata connection. Kuna mtu mwingine amekuja kutoa hayo maoni. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana Juma umelipwa, najua kabisa huyo ni ex, atulie tu, kesha achwa bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo. Unazungumziaje hili tukio? Umelielewa vipi? Na una maoni gani? So weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.